Ukraine.
Tena.
Umeona? Wakenya wanaiunga mkono Ukraine kwa sababu juzi juzi hapa Zelensky alimpigia simu Ruto
Eh, ndio niliona hiyo.
na Ruto alipokea simu.
Aha.
Sawa? Sasa kama Zelensky anampigia simu Ruto na Ruto anapokea simu, maana yake ni nini?
Eh.
Kwa sababu viongozi wengi Afrika wanapigiwa simu na Zelensky hawapokei, lakini yeye Ruto akapokea simu.
Eh. Mhm. Mhm.
Na Mwakilembe katika rais wa ovyo. Na mwanzo mimi nilikwambia kabisa, mwanzo kabisa nilikuwa naingia katika rais wa ovyo ambaye hakuna atakachofanya Kenya.
Ehe. Ehe.
Wakenya hapo watusamehe kidogo.
Eh.
Rais wao huyu wa sasa ni mmoja ya rais wa ovyo kabisa.
Aha.
Hakuna kitu ataweza kufanya hapo Kenya, hakuna.
Eh.
Kwa sababu huyu ni mmoja ya kibaraka mtiifu kabisa wa magharibi, ni kibaraka vibaya mno.
Aha.
Unapokuwa kibaraka, maana ni kwamba wewe upo maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya wakubwa zako.
Mm, mm.
Kwa hiyo huyu bwana Ruto hataweza, na ile Kenya inazidi kutitia, inatitia, inatitia.
Mhm.
Sasa wewe katika ulimwengu wa sasa Mwakilembe,
Mm.
usipende sana watu wakufahamu uko upande gani.
Mhm.
Kama rais ni hatari sana kwa Afrika kama rais.
Ndio.
Sasa yeye anafikiri kwamba Marekani atamsaidia?
Labda.
Kwani wewe unafikiri huyu Ruto anavyoongea na Zelensky anafikiri kwamba watamsaidia wazungu?
Mm. You never know, labda.
Kwamba Kenya itakuwa kama Washington au
Inawezekana.
inaweza kama Washington au ikawa kama Dubai
Eh. Eh.
au ikawa kama Brunei huko.
Eh.
Hawataweza Mwakilembe. Kama walikuwa na mpango wa kumsaidia Mkenya, wangemsaidia zamani sana.
Eh.
Kenya ingekuwa iko mbali zaidi hapo ilipo leo.
Sawa, sasa.
Wanawasaidia tu akili.
Sasa turudi sasa huku kwa Urusi. Na kuaje Urusi yeye?
Nilikuwa nishaenda mbali zaidi.
Umeshaenda Kenya sasa, huko Kenya hawa ndugu zetu hawa, hebu tuachane nao kwanza. Hawa ni ndugu zetu bwana. Nakwambia hata ndugu yako akikosa basi hivyo ni ndugu yako tu, yaani hiyo iondoi ukweli. Lakini sasa turudi kule, inakuwaje sasa kuwa yani ni nini kinachopelekea bajeti ya Urusi ni ndogo kuliko bajeti ya hawa mataifa mengine, lakini ndio hawa Warusi wenye bajeti ndogo wana ufanisi mkubwa sana katika vita.
Haya.
Labda hili inakuwaje kuwaje? Yani ni nini kinachosababisha wakatumia bajeti ndogo kwa ufanisi mkubwa kuliko wale wanaotumia bajeti kubwa kama ulivyosema madege ya Kimarekani hayo yanavyotengenezwa? Inakuwaje kuwaje?
Mwaka 1979 Mwakilembe ndio kipindi ambacho taifa la Iran aliingia kiongozi mpya.
Mhm. Sawa.
Waliingia hawa wakina marehemu Qasem Soleimani wakiwa vijana bado,
Mhm.
wakaingia wakina Ayatollah Khamenei wakiwa bado wana nguvu, ukaingia utawala mpya.
Mm.
Lakini Marekani na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya ndio kipindi pekee ambacho walimwekea vikwazo nani?
Eh.
Iran.
Mhm.
Lakini vikwazo vimekuwa vingi zaidi kuanzia miaka 2000 mpaka 2007.
Mm.
Mwaka 2012 wakamwekea vikwazo vingine vingi zaidi Iran. Sasa njia pekee aliyofanya Iran ni kuhakikisha kwamba anajijenga kiusalama, analinda taifa lake na watu wake na rasilimali zake.
Mhm. Sawa. Eh.
Irani akaanza kujihusisha na utengenezaji wa silaha, lakini silaha zenye gharama nafuu, kwa sababu unapowekewa vikwazo unakuwa huna hela, hauwezi safirisha.
Ehe. Eh. Mhm.
Lakini changamoto zinakupa akili ya kuanza upya na kujifikiria upya na kutumia rasilimali zilizopo kujinufaisha wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa Irani yeye akaanza kuunda silaha nyepesi nyepesi.
Mm.
Ni silaha nzuri na ni hatari, lakini ni nyepesi, yenye gharama nafuu. Na mpaka sasa hivi katika moja ya kitu ambacho kimeushangaza ulimwengu ni silaha aina ya drones kamikaze.
Yeah.
Kamikaze ni jina lenye asili ya Kijapani.
Ehe.
Kijapani, yani kamikaze maana ni kujitoa muhanga.
Eh.
Historia yake ni tangu mwaka 1945 vita vya pili vya dunia.
Ehe.
Lakini kabla hapo neno kamikaze liliwahi kutumika miaka ya nyuma, kipindi Japan imeingia vitani na watu jamii ya Mongolia, kwamba kamikaze huwa ni upepo mkali, upepo ambao ulikuja mahususi kwa ajili ya kuangamiza meli za maadui wa Japan.
Eh. Mhm. Sawa.
Wakaita kamikaze. Sasa Mwakilembe, kamikaze hizo Urusi na Iran wakaingia mkataba wa dola bilioni 40.
Mm. Ehe.
Urusi na Iran, Iran akamuuzia Urusi kamikaze nyingi, drones nyingi sana.
Na umesema kamikaze maana yake ni kujitoa muhanga, si ndio?
Ina maana nyingi sana.
Sawa, lakini hiyo moja hiyo sawa.
Maana ya kwanza ni upepo wa Mungu. Maana ya pili ni kujitoa mwanga.
Hiyo sasa nataka hiyo ya kujitoa muhanga. Kuna watu waliipa jina wakaibatiza AKA Mandonga. Kwa maana kwamba hiyo kamikaze ukiipiga inalipuka, ikikupiga inalipuka.
Tena.
Ni kama Mandonga, akishinda yeye ndio nini, akishindwa yeye ni famous.
Ni kweli mimi nilikuwa naizungumzia sifa ya kamikaze moja hapo ni hiyo.
Sawa.
Sifa ya kamikaze ni kwamba ukiitungua tu inalipuka na ikitoa chini inalipuka.
Ehe. Ehe.
Yaani ile hamna namna utaweza kuishika ama kuiteka.
Ndo maana ya kujitoa mhanga sasa.
Ndio inaitwa ni suicide missile.
Sawa.
Ni aina ya kifaa ama bomu ambalo linajilipua lenyewe.
Uh-huh.
Kwa hiyo ukilipiga talipuka tu. Na likitua sehemu yoyote ile kwenye ugumu inalipuka pia vile vile.
Eh. Eh.
Ndio maana inaitwa kamikaze.
Eh.
Kamikaze ni kundi la wanajeshi wa Kijapani ambao kipindi fulani hivi walienda kujitoa mwanga, walipakia ndege wakaenda kujibamiza kwenye ndege ya Kimarekani ili mali ile ndege isifike, isifanikiwe malengo yake.
Eh. Oh.
Sasa turudi nyuma kidogo.
Eh.
Sasa zile kamikaze, hizo ndege ambazo kwa Urusi zimekuwa jina ya kamikaze, lakini kwa Iran zinaitwa Fayete ama Shahidi, ziko nyingi.
Eh. Mhm. Shahid. Yeah.
Umeona? Kuna Urusi ni kamikaze.
Eh.
Sasa hizo drones zote hizo asili yake ni wapi?
Iran.
Ni Irani.
Mhm.
Umeona? Za Urusi zipo zinaitwa Lancet. Zipo za Urusi zinaitwa Lancet ambayo ni hatari zaidi.
Yeah. Mhm.
Lakini drones hizi gharama yake ni nafuu sana.
Eh.
Drones moja inatumia dola 20,000, 10,000 mpaka 20,000 kuitengeneza.
Hii kamikaze.
Lakini madhara yake ni makubwa.
Eh.
Madhara yake ni makubwa, na Marekani anayo moja inaitwa Ninja Bomb.
Eh.
Mfano hiyo hiyo, lakini ya Marekani ni gharama zaidi.
Ndio.
Sasa hizi drones ni nyingi. Kama Mwakilembe wewe wanaweza bomu kwa dola 10,000 mpaka 20,000, maana ni kwamba una uwezo wa kutengeneza zaidi ya 2,000.
Ah. Eh. Yeah.
Zaidi ya 2,000 mpaka 3,000, nazo nyingi.
Ehe.
Sasa Marekani wao watumia mitambo ambayo ina gharama kubwa.
Mm.
Yaani wewe ni kichekezo kwamba watumia mtambo ambao gharama yake ni bilioni 1. Sawa?
Ndio.
Kwa kama Mwakilembe unazungumzia masuala ya hizi Patriot hizi ATACMS hizi, hizi Sahadi, hii mifumo ya ulinzi ya Marekani.
Mhm. Mm.
Sawa? Mifumo ya Marekani gharama yake ni mpaka bilioni 1.
Ndio.
Bilioni 1 mfumo mmoja wa ulinzi.
Mm.
Sawa? Zipo zingine dola milioni 500, 600, 300 mwisho.
Ndio.
Sawa? Sasa watumia mfumo wa ulinzi ambao gharama yake ni bilioni 1, sawa, kushambulia drones ambazo gharama yake ndio 10,000.
Eh.
Ni kichekesho na ni kituko.
Ehe.
Kwa sababu gani? Sasa nani anaingia hasara hapa?
Eh, ni huyu Marekani.
Anayeingia hasara hapa ni Marekani, na vile umetumia mifumo ya ulinzi ambayo gharama yake ni kubwa mno, kuanzia operation yake, kuanzia processing yake, kuanzia watu wake, kuanzia mabomu yake, yale maroketi, gharama yake ni kubwa mno.
Yes. Mhm. Mhm.
Lakini unatumia maroketi yenye gharama ya dola milioni 300 mpaka milioni 400 mpaka 500 kushambulia kakamikaze kadogo ambayo gharama yake ni dola 10,000 mpaka 20,000.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta Marekani inamuingia gharama kubwa sana, anazidi kupaka nini, kupeleka misaada kila siku, kwa sababu Urusi anatumia simple technology, simple weapon, lakini gharama nafuu, lakini ni hatari.
Yeah. Technology. Yeah. Ehe.
Yaani nafuu lakini hatari.
Hatari. Eh.
Marekani yeye anatumia mtambo mikubwa, gharama kubwa, pesa nyingi, ni gharama lakini sio hatari.
Aha.
Sasa anayeingia hasara ni Marekani.
Yeah.
Zile drones zile ndio mpaka sasa hivi zinatumika, ambazo ni simple technology, ambazo kwa lugha ya kawaida Mwakilembe ni kwamba wewe utaingia hasara nyingi zaidi kuliko mwenzako.
Mhm. Eh. Ni kweli.
Sasa Urusi Atumia silaha za kawaida tu nyepesi nyepesi nyepesi. Zile ngumu ngumu amezipaki bado.
Ndio.
Zile silaha ambazo ni hatari amezipaki bado. Hajazitumia hata kidogo. Atumia vyombo vyepesi vyepesi hivi kushambulia, ambao nyingi ni kamikaze. Atuma angani hapo 50 mnakoma nazo hapo, atuma 100 mnakoma nazo, anashambulia. Ndio hizo anazitumia. Wewe huku tumia mitambo ya mabilioni, bilioni 1, bilioni 2. Na pia vile vile hizo hata kamsi hizo ama hizo Patriots zote hizo, THAAD hizo zinashambuliwa tu, zinapigwa zinapigwa zinapigwa.
Ndio.
Kwa maana ni kwamba ndio maana naona Zelensky anaingia hasara zaidi, Marekani anaingia hasara zaidi, na kila wiki, kila siku, kila siku wanataka wapeleke mitambo, wapeleke mitambo, lakini wanaingia hasara kwa sababu mwenzao anatumia simple technology ambayo wao hawana. Wao hawana. Ndio maana tunakoelekea sasa tunaona kwamba Urusi hivi vita anashinda.
Ndio.
Kwa sababu yeye anatumia simple technology, uchumi na Mwakilembe iko hivi. Unasikia Mwakilembe iko hivi. Hawa wenzetu hawa. Hawa Warusi hawa. Hawapiganii hela.
Ndio.
Hawapiganii hela. Wanapigania taifa lao, sio hela. Huyo Marekani yeye anafanya vita biashara. Lazima aingie hasara.
Ndio.
Mtu mwenzako yeye anapigania uzalendo. Ana moyo, ni mzalendo. Hataki hela. Wewe unapigania hela. Wewe mwenye hela utaingia hasara.
Ndio.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Au kuna mengine bwana?
Kwa mengine, kwa wakati mwingine nitakurudia tena, maana mengine hayakosekani na mengine ni mengineyo.
Haya.
Haya.